Wanafunzi, tusikilizane, tumia muda wako vizuri, kwa sababu ukitumia muda wako wa sasa hivi vizuri ndio mwanzo wa maisha yako kuwa mazuri. Mtoto wa kike, soma. Si mna ile mnasemaga hesabu ni somo la kiume eh? Nyie Waiela hapana, si ndio eh? Hesabu ni somo la kike kuanzia leo, si ndio eh? Yeah. Inasikitisha sana kwamba binti angeweza kuwa na maisha mazuri lakini ameishia kutangatanga kwa sababu hakujua thamani ya elimu aliyopewa na wazazi wake na thamani serikali inavyohangaika kuhakikisha mnapata madarasa. Tunaomba mtoto wa kike usome. Hakuna mvulana anayekupenda wewe hapa sasa hivi, hakuna. Kama yupo aliyekuambia anakupenda, mwambie wewe ni muongo.
Kwa wale watakaofanya vizuri kwenye somo la bookkeeping, kwa mtu wa kwanza kuanzia mwaka huu sasa na mwaka kesho, kwa kwanza tampa zawadi ya 150,000. Kwa pili yeye atapata 100,000, na watatu shilingi ngapi? Kumbe nyewe mmeshaelewa hesabu eh?
Tumefurahi sana na tumewafarijika sana kwa ujio wao, sababu wametuletea vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji sana. Wametuletea vitabu vya kutosha, wameleta na zawadi, kuna madaftari wamewaletea wanafunzi, wametuletea pia na taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wamehamasisha sana wanafunzi kupenda masomo ya biashara, lakini pia wamewasaidia hata kiafya, maana unajua wasichana wanakuwa na changamoto. Kwa hiyo kwa sababu wao ni wanawake na kwa kuwajali wao wasichana, ina maana wanawahamasisha wanawake kupenda kusoma haya masomo na pia baadaye wawe wahasibu wazuri.
Ni kweli tulikuwa tuna uhaba wa vitabu, pia wameweza kutupa motisha kama kwa walivyotoa ahadi kuhusu matokeo ya mwakani, wametupa motisha sisi wanafunzi kwa ajili ya kujitahidi ili tuweze kufikia hayo malengo yao.
Tutaongeza bidii, A mwakani zitakuwa nyingi na za kutosha.